Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Ntobi amemkaribisha kwa kishindo aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mjini anaitwa Luhaga Mpina. Amehamia rasmi siku ya leo katika chama cha ACT Wazalendo. Nataka nisome kile ambacho ameandika Ntobi kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Luhaga Mpina ndani ya chama cha ACT Wazalendo, na nukuu: Mheshimiwa Mpina, kwa heshima na moyo wa dhati na kukaribisha kwa mikono miwili ndani ya familia ya chama cha ACT Wazalendo. Kujiunga kwako ni ishara tosha ya ujasiri, uzalendo na dhamira ya kweli ya kusimamia maslahi ya Watanzania hususan sisi watu wa kanda ya Ziwa. Kama Wasukuma wenzetu tuna historia ya kupigania haki, kusema kweli bila woga na kusimamia misingi ya utu, ukweli na uwazi. Kuja kwako kwenye ACT Wazalendo ni nguvu mpya inayoongeza kasi ya harakati za ukombozi wa kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa taifa letu. Tukiwa watoto kwa ardhi moja ya milima na mabwawa ya ngoma na mifugo, tuna jukumu la kushirikiana kwa moyo mmoja kuhakikisha tunaendeleza sauti ya ukombozi kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Karibu sana nyumbani Mheshimiwa Mpina. Uwanja wa mapambano uko wazi na pamoja tutaleta mabadiliko ya kweli kwa Tanzania na kutakia ushindi mnono katika kinyang'anyiro cha kupeperusha bendera ya chama kwenye nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sikaji abebaji mino. Mwisho wa kunukuu. Sijajua hapo mwishoni ameandika kitu gani, nahisi ni lugha ya Kisukuma hii. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya kuandika maoni. Wa kwanza na hapa namuona Ntobi anasema salamu kutoka Mlimani City, tukiwa kwenye mkutano mkuu wa chama chetu hashtag ACT Wazalendo mkutano mkuu 2025 hashtag muhuni hasusiwi. Lakini pia Kunta Kante anasema ila tuache utani, hii rangi ya zambarau inavutia sana. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Ntobi katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni Diwakewe TV, tafadhali subscribe, turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Tukutane wakati ujao katika maswala ya kisiasa.